Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, leo kwenye event ya Monalisa ambako anazindua vipaji vipya kabisa kwenye kiwanda cha filamu nchini, nimekutana pia na mmoja kati ya waigizaji wakubwa sana Wastara. Mambo vipi?
Safi safi.
Shwari, umependeza kwanza, hongera.
Asante sana.
Vijana sasa hivi wanasema umedamshi.
Nimedamsha.
Hongera sana. Umekuja kwenye event ya Mona. So far ukaribu wako na Mona ukoje?
Monalisa tunafahamiana, ukiachana tu na kufahamiana kama wasanii, lakini ni mtu wa karibu sana kwangu, yani kama familia, na sio leo, nafikiri kufahamiana kwetu kuna zaidi ya miaka 8, lakini tumekuwa ni watu wa kushirikiana, maana kuna kufahamiana na kushirikiana na kuna ule undugu tukiachana na sanaa. Yeah. Filamu zangu napeleka kwa wasambazaji, sikuwa nasambaza mwenyewe. Lakini kwa sababu ya kusimama naona kwamba msambazaji anapata faida kubwa sana. Na kazi yangu mimi, yeye anaendelea kula pesa mpaka mwisho wa maisha yake. Alafu mwisho wa siku mimi kama mimi nakuwa sina, ni msanii mkubwa, nina jina kubwa, nina filamu nyingi, lakini ukiuliza swala la pesa ambayo ninaingiza kupitia filamu hakuna. Kwa hiyo kitu kama hiki nimeona kama ni mtu ambaye nina nafasi nzuri kwenye jamii alafu napoteza muda wangu bure. Kwa hiyo kitu ambacho nimeamua ni kuanza mwenyewe kama mwenyewe, kwa sababu kampuni tayari ninayo. Kwa hiyo nafanya project zangu na kuzisambaza mwenyewe au kuzitambulisha kwenye jamii au kwa mashabiki wangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana ukaona kimya kwa sababu ya maandalizi kama hayo.
Juzi kati Wastara ikiwa ukichukua Instagram ukiifungua hivi unaona ni Wastara tu, ni Wastara tu, ni Wastara tu. Wastara kamtukana Mange, Mange kamjibu, kaenda viral sana kwenye mitandao. Tatizo lilikuwa nini?
Nafikiri watu wengi wanajua kwamba Mange alinikwaza au aliniandama sana kipindi ambacho mimi nilikuwa naumwa, na vile vile alipotosha sana watu, hususani hata kwa wale ambao wenye akili fupi walipotoka, na hata kama walikuwa mashabiki wangu waliondoka kwenye ushabiki, hata kama walikuwa wananiamini waliacha kuniamini, kitu ambacho kimeingia mpaka kwenye biashara zangu. Yeah, kimeingia mpaka kwenye biashara zangu, kwenye kazi zangu, kwa sababu kila mtu ana mishe zake za kutafuta pesa. Sasa ikifikia hatua mtu mmoja ametoa neno la kukwaza katika shughuli zako za kimaisha, kwa kweli unahitajika uwe na moyo sijui wa ujasiri kiasi gani. Kwa hiyo mimi kama binadamu, kutokana na vikwazo vyake, ujasiri ulinishinda, nikaamua kujibu mashambulizi. Lakini pamoja na hivyo vyote, kwa upande wangu ninaona niliyowakosea ni wananchi au Watanzania, mashabiki zangu, wazazi wangu, viongozi wa nchi wote. Yani nimeikosea jamii nzima inayonizunguka. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata nimejikuta najichukia mwenyewe, na nimekuwa rahisi sana kusema neno Watanzania wanisamee na wale wote ambao wananiheshimu, kwa sababu nimegundua kumbe ninapendwa na watu wengi sana kulingana na kunyamaza kwangu. Yeah.
Kwa kauli hiyo hapo ambayo umeisema, hatutegemei kumwona Wastara akiwa tena kwenye matatizo. Yani sijui fulani kasema umemjibu Instagram, hatutegemei kuviona hivi.
Yani haitatokea. Yani sijui mtu azungumze nini, lakini ninaamini hakuna, kwanza hakuna neno ugeni kwangu, na hakuna kitu ambacho kitakuja kunitisha au kitakuja kunikatisha tamaa kwenye maisha. Kwa hiyo haitatokea mpaka nakufa kujibizana na mtu yoyote kwenye mtandao, na naomba Mungu anisimamie kwa hilo.
Kuna wasanii huwa wanasaidia wasanii wenzao na huwa hawapendi kabisa kufahamika. Wakati una tatizo, kulianza kusambaa taarifa kwamba Diamond Platnumz alikusaidia, alitoa baadhi ya pesa ambazo ni nyingi pia, lakini wewe ulikuwa mute na yeye alikuwa mute. Zilikuwa zina ukweli kiasi gani hizi?
Hapana, Diamond hajawahi kunisaidia kiukweli kabisa. Na ni mara nyingi sana ninapokuwa na tatizo, ninapoona nimekwama, huwa nawasiliana naye, lakini mimi ndo nimekuwa nikitoa salamu zangu au maombi yangu kwake, lakini yeye hajawahi kureply chochote, si kwa msaada wala hata kunijibu. Kwa hiyo kifupi hajawahi kunisaidia chochote. Na
Na hizi taarifa ambazo huwa unazipeleka kwenye management, kwa maana kwamba unamtafuta Babu Tale, labda Sallam SK, Mkubwa Fella labda, au unamdirect mwenyewe Diamond Platnumz?
mara ya kwanza ilikuwa mwaka juzi nafikiri. Yeah, nilimtafuta Babu Tale, yeah. Nilimtafuta, lakini kwa bahati mbaya alifikiria ni wizi, nikawa nawasiliana naye yeye mwenyewe, lakini bado mpaka dakika ya mwisho alikuwa anataka kumkamata kijana ambaye mimi Nilimtuma kwake kwa sababu pia hata uwezo wa kutembea sikuwa nao kwa mwaka juzi. Kwa hiyo nilipoona paka nafikia hatua ya kutaka kukamatana tena, nikaona basi achana nayo, acha tuendelee sehemu nyingine. Kwa hiyo wapo baadhi ya wasanii ambao waliweza kunisaidia kwa mwaka juzi, mmoja tu ndo ambaye alinisaidia kwa mchango mkubwa sana. Kwa hiyo nikaachana naye, alikuwa ALikiba. Ya, kwa hiyo mimi niliweza kuambia wasanii wote. Kwa hiyo aliweza kunisaidia alikuwa ni yeye tu peke yake. Na kwa kushindwa kwa Diamond naweza kusema labda pengine binafsi alikuwa anaona kuna utapeli au chochote. Siwezi kumzungumzia vibaya kwa sababu pengine anayo nia ya kunisaidia, ila anakosa kuamini labda kwa maneno ya watu ambayo anayasema. Kama hivi safari hii imevuma tu kwamba mimi sikuwa naumwa, nimeenda kufanya shopping, nimefanya utapeli. Kwa hiyo kitu kama kile mtu kama Diamond akisikia anaamini kwamba pengine kweli Wastara mwizi. Yeah, kwa hiyo simlaumu kwa yeye kukosa kunisaidia.
Mwaka juzi ALikiba alikusaidia, na baada ya kukusaidia ndo zikazuka taarifa kwamba umeenda kufanya shopping pesa ambayo ulikuwa umesaidiwa. Hakukupigia simu kwamba bwana Wastara, mimi nakusaidia unaenda kufanya shopping?
Hapana, yeye mara nyingi amekuwa akiwasiliana na mimi kwa ajili ya kunipa moyo tu, kwa sababu yeye ni mtu mzima na nafikiri nimuelewa vizuri. Mtu anapokufuata mwenyewe direct akakwambia nina tatizo, basi ujue kweli ana tatizo, kwa sababu jiulize maisha yake yote hayo mpaka amefika miaka 35, ina maana hajawahi kupata tatizo. Kwa nini hajakufuata? Ina maana mpaka amekufuata wewe ujue amekwama. Kwa hiyo hili lipo hata kwa Watanzania wote ambao wamekuwa wakisema hayo maneno, baadhi yao kwamba ameenda kufanya shopping, ametumia pesa. Wakumbuke kwamba sijawahi kuelezea shida zangu. Kwa hiyo ninapoelezea shida mara moja alafu ukakutana na maneno kama hayo, kama mwanadamu inakuwa vikwazo. Kwa hiyo Kiba hajawahi kuniambia neno lolote baya zaidi ya kunipa moyo tu. Yeah.
Kwenye kiwanda cha filamu kuna watu wakubwa sana, tunaona kabisa, yani kwa nje unaona kabisa huyu jamaa mbona ana hela, yani anashindwaje kumsaidia mtu kama Wastara? Kwa mfano mtu kama Wema Sepetu ni mtu anachukuliwa na pesa, ni mtu anachukuliwa ame move from step B to A, ana uwezo wa kusaidia. Reply yake ilikuwa ni nini?
Niseme labda pengine kwa sababu sikumfuata direct yeye kama yeye nikamueleza, pengine angeweza kunisaidia, ningemwambia shida yangu direct kwa nafasi yake, labda angeweza kunisaidia. Lakini kwa sababu mimi sikumfuata, niliweka jambo langu wazi, kila ambaye ana mwenye uwezo au mwenye kuguswa, maana unaweza kuwa una uwezo alafu hujaguswa. Kwa hiyo kila ambaye mwenye kuguswa, basi mimi niko tayari kupokea mchango wake. Kwa hiyo yeye kama yeye hakurespond chochote, lakini nafikiri labda alikuwa busy, pengine na yeye anaweza kuwa ni mmoja kati ya wale ambao walioamini Wastara tapeli. Kwa hiyo siwezi kumlaumu pia kwa chochote, lakini na imani kama ningemfuata yeye kama yeye, labda angeweza kutoa msaada.
Wastara ni mtu anaonekanaga mpole sana kwenye mitandao ya kijamii, sometimes pia kwenye personal life inaonekanaga hivyo. Baada ya kifo cha mumeo na kurudisha nyuma pia samani, watu walikuwa wanawaza sana utakuwa affected psychologically, zikasambaa taarifa umeolewa, zikasambaa unaishi na mwanaume. Zina ukweli gani hizi taarifa za kuwa wewe uko tayari kwenye mahusiano na mwanaume mwingine na umeolewa kwenye ndoa kabisa?
Okay, hizo nafikiri stories zilikuwepo zamani na sio kwamba zilikuwepo, ni tukio ambalo lilikuwepo la ukweli, lakini mi ni binadamu, alafu sio mzee labda na miaka 60 huko, ni binti mdogo sana. Mume wangu amefariki, ameniacha mimi nikiwa na miaka kama sikosei 28. Kwa hiyo fikiria mtu mwenye miaka 28 ana uwezo gani wa kukaa na ujane zaidi ya yani mpaka maisha yako yote, kwa sababu tu kwamba nimefiwa na mume wangu. Mimi sio wa kwanza kufiwa, na baada ya kufiwa unatakiwa maisha mengine yaendelee. Nina watoto, ninahitaji majukumu nini, ninahitaji matumizi mengi au maisha yaendelee. Na vile vile ni mtu ambaye nilikuwa na kampuni, miradi na vitu vingine. Kwa hiyo siwezi kuishi mwenyewe kama mwenyewe. Na ndio maana kuishi na mtu au kuishi na mwanaume kwangu mimi nimechukulia ni kitu cha kawaida tu. Na niliolewa na mbunge, na kitu ambacho kilikuwa wazi, sikuficha, kwa sababu yale ni maisha yangu ya kawaida ambayo kila mwanadamu anapitia. Kwa hiyo sikuona sababu ya mimi kuficha kwa sababu nilifiwa na kwa nini nimeolewa. Na hili huwa nawashangaa sana watu kiukweli. Yaani kwa maana kuna watu ambao mpaka leo, mpaka sasa hivi hapa tunapozungumza, walihitaji Wastara niishi hivi hivi bila kwamba wao watanufaika nini. Umeelewa? Kwa hiyo ni watu ambao wanatakiwa kusababisha Wastara maisha mengine yaendelee, ili Nisiweze kuathirika kisaikolojia kama ulivyosema, kwa sababu unajua upweke sometimes unaweza kufanya ukawa hata mwenda wazimu. Kwa hiyo mimi nilifanya vile kuweza kuepuka kwanza upweke na vile vile kupata mtu ambaye watoto watamuita baba. Kwa hiyo si kitu kibaya kwangu, na vile vile Watanzania wasipokee tofauti.
Yupo bado tunaishi naye?
Hapana, tulishaachana muda mrefu toka mwaka juzi nafikiri, kitu kama hicho.
Shida ilikuwa nini exactly?
Kuachana ni vitu vya kawaida. Unajua mwanamume ni rafiki tu, mnakutana kwenye kapu.
Oh, yeah.
Yeah, kwa hiyo mwanamume au mahusiano, unapoingia kwenye mahusiano si kama umechangia damu na yule mtu kwamba mimi na huyu damu moja ni ndugu, hatuwezi kuachana. Kwa hiyo masuala ya kuachana huwa yapo kwenye jamii, yanatokea. Kwa hiyo na kwetu ilitokea hivyo, kila mtu akala hamsini zake.
On point sana. Wastara, tuna mambo mengi sana lakini sipendi kusimamisha zaidi. Chochote ambacho ulikuwa unatamanigi sana, yani nikipata nafasi ya kukisema nitakisema, kiseme leo.
Vya kusema ni vingi sana, lakini nashukuru kwamba vingi nimevizungumza, iliko muda mwingi kupoteza katika mitandao ambao unatumia pesa na tunazidi kufeli kwenye maisha. Maisha yanakuwa magumu kwa sababu wanawake wengi sasa hizi wameona stress zao wanazimalizia kwenye mitandao, na pengine wanachonganisha watu na watu, kitu ambacho kinazidi kuharibu uchumi wa nchi. Tujaribu kurudi kwenye utamaduni wetu, tujaribu pia kurudi katika maslahi. Mitandao tuitumie kwa ajili ya biashara na hii sio kwa ajili ya kutukana watu. Na ndio maana mimi nimeanzisha project ya Wastara, anzia hapa Wastara, ambayo itatoa pia elimu kubwa sana kwa wanamama. Na vile vile hii project inasaidia watu ambao wamama ambao wajane, ambao wameathirika na wasiojiweza vile vile na wasiokuwa na mawazo, kwa sababu kuna mtu ana pesa lakini hana mawazo, ya hajui hela yake haifanyii kazi gani hivyo. Kwa hiyo na watoto na walemavu. Kwa hiyo hii project naamini inaweza ikawafunza kitu watu ambao wanabezi sana kwenye mitandao.
Okay. Wastara, asante sana kwa time yako na kushukuru pia kwa kufanya interview na mimi. Asante.
Haya, nashukuru sana.
Haya.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.